Mpenzi mfuatiliaji wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi, nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika uchambuzi wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine ambavyo vinahusisha mataifa mawili, Ukraine na Urusi. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa mpya. Siku ya leo Ijumaa, tuna taarifa kuu tatu ambazo zimetufikia mezani kwetu. Taarifa ya kwanza ikiwa inasema leo Ijumaa, Rais wa Ukraine Zelensky ameendelea kubishana na Rais wa Bulgaria anayeunga mkono Urusi. Taarifa ya pili ikiwa inasema Jens Stoltenberg anatarajia viongozi wa NATO kuthibitisha wanachama wa Ukraine katika muungano wa kilele huko Vilnius. Na taarifa ya tatu ikiwa imeenda mbali zaidi, Wapalestina wawili wauawa na wanajeshi wa Israeli Ukingo wa Magharibi. Mpenzi msikilizaji, na hizo ndo taarifa kuu tatu ambazo zimetufikia mezani kwetu. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa mpya. Tukianza na taarifa ya kwanza, leo Ijumaa, Rais wa Ukraine Zelensky abishana na Rais wa Bulgaria anayeunga mkono Urusi. Katika mkutano huo au katika mabishano hayo, Rais Zelensky yeye alikuwa anazungumzia kuhusu msaada wa NATO, msaada wa kijeshi ambao utamsaidia yeye katika kupambana na Urusi. Lakini rais huyo wa Bulgaria ambaye anafahamika kwa jina la Radev, yeye alikuwa anasema hakuna suluhisho la kijeshi kati ya Ukraine na Urusi, bali anaona suluhisho pekee ni la kidiplomasia. Huku Rais Zelensky akionekana akiwa anabishana na rais huyo kwa kutoa maneno, akihitimisha na kusema kwamba Ukraine na NATO lazima zishiriki maadili ya pamoja. Huwezi kuunga mkono Urusi kwa sababu Urusi inataka kuharibu NATO na EU. Hayo ni malengo yao. Je, unanielewa? Alimalizia kwa kumuuliza rais huyo wa Bulgaria. Pia rais wa Ukraine alizidi kumkosoa rais wa Bulgaria Radev kwa kutumia maneno ya mgogoro badala ya vita, na alikataa mapendekezo ya suluhisho la kidiplomasia akieleza kuwa msaada wa kijeshi wa Kiev ni chaguo bora zaidi. Kama nilivyokuambia mwanzo, mpenzi msikilizaji, rais huyo wa Ukraine kwake anaona suluhisho zaidi ya vita hiyo ni kwa kutumia njia ya kivita au njia ya silaha kuliko kidiplomasia, na akamalizia kwa kusema kwamba msaada wa kijeshi kwa Kiev ni chaguo bora zaidi. Tukija taarifa ya pili inasema Jens Stoltenberg anatarajia viongozi wa NATO kuthibitisha wanachama wa Ukraine katika muungano wa kilele huko Vilnius. Kulingana na yeye, mkutano huo utaanzisha baraza la NATO Ukraine ili kuleta uunganisho karibu na kupitisha mpango wa msaada wa miaka mingi wa mwingiliano kamili wa wanajeshi. Mpenzi msikilizaji, kumekuwa na mikutano ya NATO na kuihusisha Ukraine. NATO na Ukraine wanataka kuungana na kuweza kusaidiana katika shughuli nyingi za kijeshi, ukizingatia sasa hivi Ukraine anapitia katika mgogoro dhidi ya Urusi, hivyo basi anahitaji msaada mkubwa wa nguvu ya kijeshi kutoka katika mataifa ambayo yameendelea ili kuweza kupambana na Urusi. Sasa katika kilele cha mkutano huko Vilnius ambao umefanyika siku ya leo Ijumaa, amekuwa akizungumzia suluhisho lake kwa njia ya kutaka msaada dhidi ya mataifa mengine ili aweze kupambana na Urusi. Habari ya tatu inasema Wapalestina wawili wauawa na wanajeshi wa Israeli ukingoni mwa Magharibi. Wapalestina wawili wameuawa na wanajeshi wa Israeli na wengine watatu kujeruhiwa katika mji unaokaliwa wa Ukingo wa Magharibi wa Nablus Ijumaa asubuhi, kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Vyombo vya habari vya nchini Palestina vimezungumzia kuhusu vifo vya watu wawili na huku wengine kujeruhiwa, ikiwa vifo hivyo vimesababishwa na wanajeshi wa Israeli katika eneo ambalo ni ukingo mwa magharibi wa nchi hiyo.
Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina linathibitisha kuwa limethibitisha vifo vya kijana wa umri wa miaka 32 na wanaume wa miaka 34. Wanaume hao walishukiwa kutekeleza shambulio la risasi dhidi ya polisi wiki hii kulingana na IDF. Ndugu mpenzi msikilizaji, kumekuwa na machafuko huko Palestina na hali hii inapelekea vifo vya mara nyingi na vifo vya hapa na pale. Hivyo taarifa hii inathibitisha kwamba Wapalestina wawili wameuawa na wanajeshi wa Israeli Ukingo wa Magharibi. Mpaka kufikia hapo tumefika tamati wa uchambuzi wa masuala ya mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa mpya.